Niliingia hapa hospitalini nikilia kama mtoto wake. Nikarudi nyumbani nikiwa na furaha mno mno mno.
Ushuhuda wa siku, testimony of the day.
Naitwa Vireli Nyari Ndetaulo toka Tengeru. Nilifika hapa Jumatano baada ya kupata barua ya rufaa toka Tengeru kuja huku mkoani. Hali yangu ilivyokuwa, nilipata accident nikavunjika sehemu hii hapa, ndio nikawekewa chuma. Chuma niliwekewa kwenye kama 800,000 9 hivi, kama 900,000. Nimekaa na chuma niliwekewa mwezi wa saba mwanzoni mwanzoni, tarehe moja moja hivi. Nimekaa nayo, nimerudi kule nikawaambia wanitoe, wakaniambia sasa wewe mpaka mwezi huu wa nane wa tisa. Nikarudi kule wakaniambia kutoa ni 450,000. Imetoboa ngozi, alafu ilikuwa inaniumiza kupita kiasi. Niliingia hapa hospitalini nikilia kama mtoto wake, kama mtoto mdogo kabisa. Nikapelekwa bima kule, nimempata mama mmoja muungwana kweli, daktari na manesi wa pale wamenishughulikia vizuri sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nilipoingia tu kule nikapigwa sindano za kuzuia maumivu, kutuliza maumivu. Sasa saa 11 12 akanipeleka kwa daktari wa mifupa, binti mmoja tu. Baada ya kuingizwa x-ray, ile chuma ikaonyesha ikoje, na hiyo chuma niliambiwa ni 450,000 kwenda kuiondoa. Sasa nikakosa 450,000, ndio nikaja huku Mount Meru, nikafikiri huku labda inawezekana nikapata msaada. Yule binti akaniambia keti kwenye kiti hapa, akakazana na ile chuma, akazana nayo akaitoa dakika moja. Nikarudi nyumbani nikiwa na furaha mno mno mno. Mpaka sasa hivi nina furaha kwa sababu sisikii maumivu tena. Ndio nimesema nije nitoe ushuhuda tu kwa sababu sikutegemea kabisa kuwa hospitali inaweza kunifanyia jambo kubwa namna hii. Na ishukuru serikali kwa kufanya mabadiliko mkubwa kwenye hospitali. Ina mabadiliko makubwa mno kwa sababu hata mapokezi unapokewa vizuri. Mapokezi unapokewa vizuri sana. Kila mahali nilipopita nilipokelewa vizuri. Na nilikuwa tu na ile bima 30,000. Hii bima hii. Hii nilikata 30,000 pale Meru, hospitali ya wilaya. 30,000. Watu wanakataa kabisa kukata hii. Lakini imekuwa msaada hata mpaka huku mkoani. Sijadaiwa kitu chochote kwa hii 30,000. Namshukuru sana yule daktari aliyenishughulikia kwa sababu alijitahidi kwa uwezo wake wote mpaka nikawa nimeondolewa chuma siku hiyo hiyo.